Mungu angetaka kila mmoja kwa mioyo yetu na mawazo yetu. Tunapomkaribia, the first thing, I thank you Lord. Thank you King of Kings.
Make a concrete decision to walk with God faithfully. Na kutembea na Mungu ukiwa na ushirika na yeye.
Pamoja na kusikia prophecies zote, pamoja na kuandika all the declarations, pamoja na kuandika all the prophetic expectations, you sit down and see ni mambo gani ambayo umefanya mbele za Bwana that guarantee you to enter 2016 na Mungu akupatie neema ya kuendelea kuzaa.
Kwa neno la neema tunapona, twainuliwa.
Hujambo mpenzi mtazamaji na karibu katika kipindi chetu cha Neno la Neema. Kwa majina yangu ni Mchungaji Michael Wanderi kutoka kanisa la Christian Foundation Fellowship hapa mjini Kiambu. Na kualika kwa dakika chache ambazo niko katika runinga hii kuweza kukuletea neno la Bwana ili niweze kukueleza mengi ambayo yatakayotukia katika mwaka huu. Natumai ya kwamba umekuwa ukifuatilia zile program zingine ambazo nimekuletea kwa runinga yako. Kumbuka ya kwamba ni katika hii channel ya GBS. Every Tuesday niko mahali hapa nikikuletea neno la Bwana kuanzia masaa kama haya saa 4. Pia vile vile unaweza ukatutazama siku ya Friday usiku saa 4 pia tuko katika runinga yako tunakuletea hili neno. Vile vile siku ya Saturday asubuhi mapema saa 2 na siku ya Sunday asubuhi mapema saa 2. Niko mahali hapa kueleza juu ya huu mwaka wa 2016. 2016 kama vile ambavyo Mungu alivyotutokea na kunena nasi ya kwamba huu ni mwaka wa harvest and great harvest. Lakini lazima kila mmoja ajue ya kwamba wakati wowote Mungu anaongea juu ya prophecy, anaongea juu ya mwaka wa harvest, lazima kila mmoja awe amejitayarisha. Na ndiposa wakati mmoja Mungu aliangalia katika all the tribes of Israel, kaangalia wale wote ambao walikuwa ni kabila zote za Israeli 12, lakini mmoja ambayo ilikuwa inaitwa Juda. Walifika mahali Mungu akawaambia ya kwamba katika kile kitabu cha Hosea ya kwamba I have appointed a harvest unto you. Nimeamulisha. You see, an appointment ni kuchaguliwa ama kuamulisha ya kwamba lazima kuwe na mavuno kwa sababu ya Juda. Hiyo ilimaanisha ya kwamba Juda alikuwa amepitia kwenye mambo mazito, hakuwa na jambo ambalo wangelifurahia. Lakini ule mwaka Mungu akasimama na kusema ya kwamba I have appointed a harvest unto you, O Judah. And I want to declare this in the name of Jesus Christ upon your life, upon your family, upon the work of your hands, that God himself, not a man, not any prophet, but God himself has appointed this year as an year of harvest upon your life. Na unaweza ukaamuka katika akili zako. Kumbuka ya kwamba vile ambavyo utakavyofikiria, vile ambavyo utakavyoona mambo, hivyo ndivyo itakavyokuwa. If you believe today, wewe unayenitazama, ya kwamba this is your year and God has appointed a harvest upon your life, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Maana aliwaambia wana wa Juda vile, alichagua Juda kutokana na wale wengine wote wa Israeli, akawaambia ya kwamba I have appointed a harvest unto you. Na ninaomba ya kwamba hili jambo litakuja kutendeka. Kuna mambo mawili matatu, mtazamaji, ambao ningetaka nikuonyeshe katika Biblia pia, ambayo inahusiana na planting and harvesting. Na kwa sababu kuna watu wengi ambao mnaonitazama, na katika kupanda nyinyi ni watu ambao ni wenye bidii sana, lakini unakuta ya kwamba katika kuharvest you don't harvest. Unakuta ya kwamba una plant sana sana na watu wengine wanakuja kuvuna. Lile jambo si jambo ambalo ni la kusherehekea sana. It is not something to celebrate. When you use a lot of energy, when you use a lot of your strength, financial strength, when you use a lot of your physical energy to plant, and at the end of the day you don't harvest. Unakuta ya kwamba other people or even some enemies or even mambo ambayo haikustahili ndio inakuja kuenjoy what you planted. Na mwaka huu singetaka iwe hivyo. Ninataka wote tuwe waangalifu kidogo, kwa sababu kuna watu ambao even in the year fasting, they fast so much, they know how to seek the Lord. Lakini katika maisha yao ya kuharvest, hawa harvest kutokana na yale maombi ambao wameweza kufanya nini? Wameweza kuomba ama kule kufunga ambao wameweza kufunga.
Kuna ushuhuda mmoja pia ambao nitakupatia mahali hapa ambao ulinisumbua sana katika maisha yangu, ya kwamba there is this time I used to do, and I used to do a lot of crusades every month, every month, every month, every month nafanya mikutano ya crusade. Na nilifanya hivyo nikitarajia ya kwamba they are going to be a harvest. Harvest kusema ya kwamba watu wote ambao wanaokoka they would join kanisa kule ambao huwa ninahubiri. But on the contrary, nikagundua ya kwamba hata nikihubiri namna gani, watu wakiokoka wengi, hundreds of people, ninakuja kugundua ya kwamba wale walio join mahali ambapo nilikuwa ninahubiri walikuwa wachache, either wawili, watano, and even at times unakuta ya kwamba hakuna hata mmoja ambaye amekuja. Lakini kule nje harvest ilikuwa ni kubwa sana. And this thing discouraged me so much. Na nikaona ya kwamba it is like Mungu hakuwa anashughulika na maisha yangu. And it is like nilikuwa tu nihubiri watu wengine waokoke so that they can join other churches, they can join other ministries, na mimi ninawachwa nikiwa tu vile. And then when I was seeking the face of the Lord, these are the words ambao Mungu alinipatia, ya kwamba there is a time huwa tunafanya kazi hivyo. You plant so much, but at the end of the day unakuta ya kwamba harvest yako imeenda na watu wengine. But I pray that God, and this year, Mungu hatakubali hiyo itendeke katika maisha yako. Nataka niseme ya kwamba kama vile neno la Bwana lilivyo, ya kwamba chochote upandacho ndicho utakachovuna. Amini ya kwamba chochote ambacho utapanda katika mwaka huu, whether in fasting, so that you can harvest spiritual blessings, whether it is giving and supporting the work of God financially, so that you can have a financial harvest katika maisha yako. Ningetaka nikuambie ya kwamba hakuna adui, hakuna mtu mwingine ambaye atakaye furahia mavuno yako. Wewe ubaki tu ukijiangalilia hivyo. Ningetaka niseme ya kwamba chochote ambacho utakachopanda ndicho utakachovuna katika jina la Yesu Kristo. Kubali ya kwamba kama umekuwa katika hiyo state ambayo nilikuwa kwa miaka nyingi, Mungu anakuondoa katika hiyo state. Mungu anakuondoa katika hiyo level. In short, I want to pray that God will give you an anointing, an anointing to plant and an anointing to harvest. An anointing to plant and an anointing to harvest. There are people who doesn't have an anointing to plant. So at the end of the day, they do not have an anointing to harvest. I pray that God will anoint you today, so that you can be anointed during the planting time or sowing time, and even at the time to reap or harvest time, God is going to give you a special anointing to do it in the name of Jesus Christ. Nilikuwa ninaangalia maisha ya wana wa Israeli. If you read that in the book of Judges, kuna wakati mmoja wana wa Israeli walikaliwa sana na the Midianites, mpaka Mungu akaamua atainua mtu kama Gideon aweze kuwapigania. Na nilikuwa nasoma hiyo scripture na ikawa inanishanganya sana katika mawazo yangu ya kwamba Israeli walienda chini sana. They went very low. They went very, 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 very low in their lives. Financially, chakula, kukaa, they were very, very low on account of Midianites, maadui zao. In fact, maadui zao walikuwa wanagojea walime mashamba, Waisraeli wanalima mashamba, wanasumbuka sana, wanapanda mbegu mahali pale, and then kutoka mahali pale they would invade, the Midianites would invade the land and they would settle there waiting for the produce. Ninaomba maadui wale ambao huwa wanafanya hivyo hawatapatikana katika maisha ya biashara yako, maisha ya familia yako, maisha hata ya watoto wako. Ya kwamba kuna maadui wanagojea tu waone, hata katika ulimwengu wa rohoni, waone ya kwamba umesubuka sana, you have prepared the ground, umepanda mbegu zako mahali pale, na wao wanakuja wanasettle, wanakaa mahali pale, waiting for that time of harvesting. Na Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli walifinyika sana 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 sana, mpaka Mungu akasema ya kwamba niko tayari sasa kuinuka na kutuma mtu wangu aende akaokoe wana wa Israeli from the hand of the Midianites, kwa sababu hakuna kitu wangeenjoy katika maisha yao. Ninaomba ya kwamba adui wa harvest yako, adui wa season yako ya planting, Mungu atawaleta chini mwaka huu. Mungu lazima awashushe katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ya kwamba haya yanaenda kutendeka, na ningetaka tu nikusomee hilo andiko for only 1 minute na Bwana aweze kukubariki. In the book of Judges, Judges chapter 6. Na inasema hivi, the people of Israel did what was evil in the sight of the Lord, and the Lord gave them into the hand of the Midianites for 7 years. And verses 2 says, the hand of the Midianites overpowered Israel. And because of Midian, the people of Israel The people of Israel made for themselves the dens that are in the mountains and the caves and the strongholds. Verses 3, for whenever the Israelites planted crops, the Midianites and the Amalekites and the people of the east would come against them. Kwa hivyo kuna maadui huwa wanaashiriwa. The Midianites, the Amalekites, the Eastern people walikuwa tu maadui wabaya sana wa Israeli, na walikuwa wanawaingilia tu wakati wa planting time. Biblia inasema hivyo. Inasema ya kwamba for when, verses 3, for when the Israelites planted crops, the Midianites and the Amalekites and the East and the people of the East would come and against them. Verses 4, they would encamp against them and devour the produce of the land. Wao wangekaa mahali pale wakigojea the produce and devour the produce of the land. Wagojea wakati wa harvest. Na kuombea siku hii na usiku huu wa leo, wewe mama ambao umenitazama na mzee ambao umenitazama, maadui wa harvest yako Mungu awalete chini katika jina la Yesu Kristo. Huu ni mwaka ambao Mungu ataangamiza maadui wa produce harvest yako. Chochote ambacho umejishikia kama harvest, adui hataingilia katika jina la Yesu Kristo. Vile vile ninataka niseme ya kwamba kuna watu wengi ambao unaonitazama and maybe you are wondering, hii harvest itakuja namna gani? Kuna watu wengi katika nchi yetu, even katika dunia nzima, katika kufanya kazi kwao wamefanya bidii sana, wanaamuka mapema, wanalala usiku, bado wakifanya kazi, lakini kile ambacho kinakuja katika maisha yao ni maji ambayo haiwezi ikawaondolea kiu. Kile ambacho kinakuja katika maisha yao ni chakula ambayo haiwezi ikashibisha. Unakuta ya kwamba every time wanafanya kazi, bado katika maisha yao kuna upungufu fulani, na ule upungufu ndio Bwana angetaka kuondoa katika mwaka huu. Lazima kila mtu awe amejitayarisha kwa moyo wake, kwa akili yake. Nakumbuka ya kwamba wakati ule mwingine nilikuambia ya kwamba katika mioyo ya watu wengi we don't have any problem. We don't have much spiritual or many spiritual problems. Lakini shida yetu iko katika mawazo. Every time Mungu anapatiana a prophecy. Wakati mwingi kwa sababu watu wengi either wamekuwa wamedanganywa kule nje, wamekutana na maybe false prophets and such like things, hawataki kusikia. Unakuta ya kwamba mawazo yao ina resist the prophetic word, ina resist ule ujumbe ambao ni wa kinabii. Unakuta ya kwamba watu tu wachache ndio wako na a receptive mind, akili ambao zinaweza zikapokea kile Mungu anaokisema, kwa sababu ujue ya kwamba kabla ya Mungu kufanya jambo lolote, lazima abadilishe akili zako, lazima abadilishe mawazo yako, lazima abadilishe the way you see things, the way you perceive things. Lazima Mungu apate nafasi ya kubadilisha. Kumbuka ya kwamba Paul alisema ya kwamba haya maneno, na hili lilikuwa ni jambo nzito sana. Every time alisema ya kwamba renew the spirit of my mind. Anamwambia Bwana, renew the spirit of my mind, renew the spirit of my mind. Na diposa ninakuombea usiku huu ama siku hii ya leo that God is going to renew the spirit of your mind, ili hili jambo la harvest liingie katika mawazo yako, uweze kuchukua hatua, kwa sababu kila mmoja sasa lazima achukue hatua. There is something that is called action plan. Ni kusema ya kwamba Mungu akisema unabii fulani, lazima kuwe kuna mtu ambaye atakayechukua hatua. Ukikosa kuchukua hatua, uwe unajua ya kwamba at the end of this year kutakuwa maisha yako kuna a lot of complaints. Utaona kana kwamba wahubiri walikuenjoy, utaona kana kwamba tulidanganya wakati tulisema this is the year of harvest, kwa sababu you never took any step. Na kwa hivyo ningetaka nikuonyeshe maybe ama nikueleze juu ya watu kadhaa katika Biblia, na wengine walikuwa ni watu wadhaifu sana, lakini walikuwa karibu na kufa, lakini kwa ile hatua ambao waliochukua, Mungu aliwapatia abundance in their lives. And this is written in the book of Second Kings, Second Kings chapter 7, ya kwamba Second Kings chapter 7 and chapter 6 inaongea juu ya Samaria, because mji wa Samaria, the city of Samaria, ilikuwa imeshukuliwa mateka, na wale walikuwa wameichukua mateka walikuwa ni Wasiria, na walikuwa wameweka kambi zao mahali pale, hema zao zilikuwa zimewekwa mahali pale za kijeshi. Kwamba sasa katika Samaria hakuna mtu angetoka katika mlango mkubwa ama mtu aingie mahali pale. Na kwa hivyo kukawa na jaa kubwa sana ama jaa kubwa sana katika Samaria mahali pale.
In fact, it is in that chapter, chapter 7, ambao Biblia inasema ya kwamba wanawake walikula watoto mahali pale. Na wanaongea juu ya kichwa cha punda kilikuwa kinatoka pesa nyingi. Na wanasema ya kwamba wangetafuta mavi ya ndege ama jua ili waweze kutengenezea watoto wao uji na mambo kama yale. It was a painful and very painful experience. Lakini katika hiyo hali kuna wale ambao walikuwa ni wenye ukoma. Ha? Wale ambao walikuwa ni wenye ukoma wanne walikuwa wamepelekwa na wakaondolewa nje ya Samaria, wakawekwa nje ya lango mahali pale. Na wale wanne ni watu ambao sasa walikuwa ni wadhaifu sana. Walikuwa na vinonda vya ukoma. Kumbuka ya kwamba ukoma ulikuwa kama siku ya leo tunasema ya kwamba a terminal disease. Na mtu angegojeka ule ukoma, alikuwa wakati mwingine anakuwa socially outcast. Hakuna mtu angerelate na yeye. Actually walikuwa wanamuweka kengele, anaenda akisema ya kwamba mtu ambaye ni najisi anapitia katika njia hii. Na kwa hivyo kama ungesikia ile kengele na mtu anaongea vile, ungemuondokea kwa barabara. Kwa hivyo these were four desperate people. They were sick, hawakuwa na jambo ambalo wangesaidiana nalo. Lakini wakawekwa katika lango la Samaria wakufia mahali pale. Actually they were dumped there. Waliwekwa mahali pale wakufe. Lakini neno la Bwana linasema ya kwamba hili ndilo neno ambalo waliulizana. Wale wakiwa wanne waliulizana ya kwamba, je, do we sit here until we die? Je, tukae mahali hapa mpaka tukufe? Biblia zingine zinasema ya kwamba waliulizana, tukae katika mlango huu wa kifo mpaka tukufe. Wakasema ya kwamba if we go back to Samaria, we are going to die because there is a famine. Wakasema kama tunaenda kwa kambi ya adui watatuua. Wakawa na jambo ambalo lina challenge mawazo yao. Every time Mungu ana release a prophetic word like the prophetic word God has given us, the year of harvest, iko mahali pale ichallenge akili zako ziamuke. Labda umekuwa kwa mambo ya kawaida sana. Amuka, piga hatua. Mungu anataka upige hatua moja mbele. Usije ukasema ya kwamba nikichukua hii hatua labda mimi mwenyewe nitakwama, labda mimi mwenyewe nitajiingiza kwenye madeni, labda mimi mwenyewe nitaingia kwenye hali ambayo sitaweza kujitoa. Wale walisema haya maneno na wakasema ya kwamba do we sit here until we die? And I ask you that question, my sister, my brother, ambao unanitazama, umeketi kwa nyumba yako, utaketi hapo mpaka ukufe? Yet God has given us a prophetic word that this is the year of harvest. Lazima uamuke uingie kwa mashamba. Ukisikia Mungu anasema this is an year of harvest, in other words he is saying people must work and hard work. Lazima wafanye kazi. Amuka, amuka, enda sokoni, amua utafanya jambo, hata kama lile jambo ambalo haujasomea, hata ile kazi ambayo haujasomea, unaweza ukaamuka uende mahali pale ukafanye kazi. Na neno la Bwana linasema ya kwamba wao walichukua hatua, wakasema if we go to the camp of the Assyrian, they may decide to kill us or even to spare us. Lakini wakasema ya kwamba we have got nothing to lose. Wakachukua hatua, wakaenda mahali pale. I want to encourage you by taking a step of faith, my sister, you have nothing to lose. Hata kama utaenda kule nje na uwe disappointed, you have nothing to lose. My brother, if you take a step of faith, ningetaka nikwambie ya kwamba you have nothing to lose. Lazima hii jambo likuingie katika maisha yako. Wakati waliingia katika kambi ya Assyria, kumbe walikuta ya kwamba already Mungu amekuwa pamoja na wao. It is like God exaggerated their step, na wale ambao walikuwa ni maadui wakasikia kana kwamba chariots zinaingia katika kambi yao, na wakasema ya kwamba hawa watu wameshikana na jeshi kubwa, wakuja watuue. And so wakaacha vitu zao zote wakakimbia wakaondoka. Na wale ambao walikuwa ni wenye ukoma, wakati waliingia mahali pale wakakuta kuna chakula, wakakuta kuna manguo, wakakuta kuna gold, wakakuta ya kwamba kuna silver. Let me tell you, when you take a step of faith, there is gold outside there waiting for you. When you take a step of faith, there is a harvest of gold this year. When you take a step of faith, there is a harvest of silver this year. When you take a step of faith, there is a harvest of good crops this year. When you take a step of faith, there is a harvest of good food. Not just food, but good food outside there. Lakini haiwezi ikakukuta kwa nyumba yako. Amuka. Acha kusema ya kwamba you are good for nothing. Stop pitying yourself. Na umeketi mahali pale unasema ya kwamba labda wazazi hawakukusomesha, hakuna, nobody cares for you. Ningetaka nikwambie kwamba nimetumwa kama nabii wako niamushe mawazo yako. Nikwambie ya kwamba good things are waiting for you outside there. Wake up. Amuka. Nikueleze kama Isaiah vile alivyosema.
Na akasema ya kwamba watu wangu waambiwe ya kwamba wajikung'ute mafumbi yao, waamuke kutoka yale mafumbi, wajikung'ute mafumbi yao, wajipaguze mafumbi yao, waamuke, waanze kuchukua hatua, maana mimi niko Mungu na niko karibu kufanya jambo jipya. Do you know that God is just about to do a new thing in your life? But He is waiting for you to take a step of faith. He's waiting for you to take that step of faith, even if it is weak. Hata kama unasikia ya kwamba you are very weak, you are feeble, and even your step of faith inaonekana kana kwamba it's very weak, God is waiting for you to take that step of faith. Na Bwana aweze kukubariki. Nasema hivi kwa sababu kama vile ambavyo nilivyokueleza pale mbeleni, mimi katika mwanzo wangu, nikupe tu ushuhuda mdogo katika mwanzo wangu. Nilijua ya kwamba nitakuja kuhubiri hii Injili, na katika kuhubiri hii Injili ilifika mahali ya kwamba nikaona giza, na wakati niliona giza katika maisha yangu, ni kusema ya kwamba there was no progress in my life, I couldn't make headways in my life. Na kwa hivyo I resorted into doing casual jobs kama ile ambayo ni ya kufanya kazi kwa mawe na mambo kama ile kwa mijengo na mambo kama yale. Lakini Mungu alinisaidia sana, zile pesa kidogo ambao nilisave kutoka mahali pale, nikaenda katika Bible school, nikaenda katika training ya Biblia. Na ndiposa sasa kuanzia mahali pale Mungu alianza kunisaidia kuinuka. Kumbuka ya kwamba wazazi wangu hawangeweza, hawakupata pesa, hawakuwa na pesa ya kuniwezesha kuenda katika Bible school or training yoyote ili niweze kuingia katika kile ambayo ninachokifanya siku ya leo. Lakini I took a step of faith. Nikafanya ile kazi ambayo ilikuwa ni ya chini sana, nikajilipia shule ya Biblia na nikasoma, na kuanzia mahali pale Mungu akaanza kuniinua pole pole. Sikusema ya kwamba nilianza kuhubiri hapa katika runinga, hapana. Nilianza kuhubiri chini ya mti. Nimehubiri chini ya mti miaka 3. Nikihubiria watu wanne mahali pale. Lakini saa hii sihubiri chini ya mti, kwa sababu ni kiwango. Kila wakati Mungu anagojea uchukue hatua moja ili akupeleke hatua kadhaa mbele. Nimesema ya kwamba good things are waiting for you outside there. Take a step of faith and you see God is going to do great things in your life. Kuna andiko moja ambalo ningetaka nikusomee because many people ambao mnaonitazama, they are looking for favorable conditions to do things, even to do business so that there can be a harvest. They are looking for favorable conditions. Wanaangalia mambo na nyakati ambao zinaofaa, favorable conditions so that they can take a step, they can take a step of faith. Ningetaka nikwambie ya kwamba na nikusomee hili neno ambalo limeandikwa kwenye kile kitabu cha Ecclesiastes. Lile neno ndio ningetaka nikusomee sura yake ya 11. Ecclesiastes chapter 11 and verses 4 inaongea juu ya haya mambo ambayo ningetaka kila mmoja ufikirie juu yake. He says, kumbuka ya kwamba yule aliyeandika Ecclesiastes alikuwa ni Suleimani, na alikuwa mwenye hekima duniani kuliko watu wengine wote hata siku hii ya leo. Na anasema haya maneno, anasema ya kwamba he who observes the wind will not sow. Mtu yeyote ambaye huwa anaangalia upepo na anatazama na anasikiza upepo ili akaweze kuweka mbegu zake kwenye shamba, kumbuka neno la Bwana linasema hakuna siku ataweka mbegu zake kwa shamba. Inamaanisha ya kwamba there are people and millions of people even in our country and even in the whole world ambao they are looking for favorable conditions so that they can take steps of faith, so that wanaweza hata wakaanza kufanya jambo fulani. Kuna mtu ambaye anasema wakati Mungu atanipatia 100,000 nitaanzisha biashara. Na labda Mungu amekupatia 10,000, anza biashara ile unaweza ukaweza na 10,000, because it is that step ambayo unayoichukua ndio Mungu atakuja kuibariki katika maisha yako. Nasema ya kwamba verses 4 inasema he who observes the wind will not sow and he who regards the clouds will not reap. Naye yule ambaye huwa anaangalia na anatazama mawingu, yeye neno la Bwana linasema ya kwamba hakuna mavuno itakuja katika maisha yake. Yeyote ambaye huwa anaangalia mawingu na anasema ya kwamba now we are going to have a harvest kwa sababu mawingu yamekuja. Wengine wanasema ya kwamba mvua inaletwa na mawingu na inaletwa na upepo, kwa hivyo inaonekana ya kwamba we are going to sow and we are going to reap. Ningetaka nikuambie ya kwamba we have two seasons, season of planting and season of harvesting.
Lakini ningetaka nikuambie ya kwamba nobody is going to enjoy the season of planting and the season of harvesting if you are looking for favorable conditions, things that will favor situations, circumstances that will favor your life, huh? You'll favor your business, ili wewe mwenyewe uendelee. You will not harvest. Hii inahitajika mtu ainuke katika mawazo yake, uinuke katika mawazo yako na kusema ya kwamba hakuna jambo ambalo litakalonizuia. Hata kama hakuna upepo, hata kama hakuna mawingu, mimi ninaamini kitu kimoja. Mungu amesema huu ni mwaka wa harvest na lazima nichukue hatua. Ningetaka ufikirie yale. Kuna watu kadhaa wakiongozwa na mfalme Jehoshaphat in the book of Second Kings again, walikuwa wamepotea njia kwa sababu wakati waliamua waende katika vita wakapigana na Moab. Biblia inasema ya kwamba walipotea njia wakaingia katika njia ya jangwa, na katika mahali pale wakakuta ya kwamba chakula chao kimemalizika, maji yao imemalizika, and they were stranded. Na wao wafalme wanne wakaulizana swali pia, wakaulizana ya kwamba je, kwani Mungu ametuleta mahali hapa atumalize? And maybe unanitazama na labda unajiuliza yale maswali, because for the last maybe 5-10 years hakuna jambo mpya linafanyika kwa maisha yako, na maybe sasa umeingia 2016 with an old mind ambayo inakuuliza ya kwamba Mungu amenileta 2016 na nimalize. Na wao wakaulizana hili swali, wakaulizana ya kwamba don't we have or do we have a servant of God in this place ambao anaweza akatuambia kile ambacho Mungu ametuwekea? Na mmoja akasema yes, Elisha who used to be Elijah's servant is here. Na wakasema huyo, Jehoshaphat akasema huyo ndiye ako na neno letu, na mimi niko na neno lako siku hii ya leo. Nimetumwa kwa sababu niko na neno lako siku ya leo, ya kwamba unaweza ukainuka, ya kwamba unaweza ukafanya kuwe na progress in your life. Wakati walipoenda mahali pale na Elisha akawaangalia, aliwaambia hili jambo ya kwamba hamuna maji ya kukunywa, lakini katika hili bonde ninataka mujaze mashimo, mujaze mashimo katika hili bonde. Na akawaambia ya kwamba kesho hapa kutakuwa kumejaa maji, lakini akawaambia hamutaona upepo na hamutaona mawingu na hamutasikia mvua. In short, alikuwa anajaribu kubadilisha akili zao, wajue ya kwamba it is about faith, wajue ya kwamba there will be no favorable conditions. Lakini siku yake ya kesho akasema hapa kutakuwa na mvua, hapa kutakuwa sorry, hapa kutakuwa na maji. Na kwa hivyo wakajaza lile bonde na wakaijaza lile bonde na mashimo mahali pale. And then they waited. Lakini sikiza, hili ndio neno waliambiwa. You'll neither see wheat or you'll neither see wheat nor crowns. Lakini hapa kutakuwa na maji. Na mimi kama mtumishi wa Bwana ndivyo ninavyokuambia. There will be no favorable conditions for you to plant and harvest this year. But the truth is, this is the year of great harvest. The prophecy is, this is the year of great harvest. And I prophesy upon your life today ya kwamba Mungu atafanya kuwe na njia hata mahali ambapo unafikiria hakuwezi kukawa na njia. God will do a new thing na atainua watu ambao hata hauwezi ukafikiria wanaweza wakainuliwa. Mungu atafanya kazi na watu ambao kwa kawaida watu wamewadharau na wamewatupa nje. Wao watu kwa sababu wale ndio wako rahisi sana kushika the prophetic word. Mungu anaenda kutumia maisha yao. Mungu anaenda kuwatumia kwa njia isiyo ya kawaida. Na Bwana aweze kuwabariki. Mara tena, kwa majina yangu ni Mchungaji Michael Wanderi kutoka kanisa la Christian Foundation Fellowship hapa mjini Kiambu. Na kualika kuungana nasi katika ibada zetu za kila Jumapili. Tuko katika Kiambu Town. Kumbuka ukifika Kiambu Town unatafuta KK Towers, tuko nyuma ya ile building kwa hema kubwa, ndio hiyo unaletewa kwa runinga yako, na Bwana aweze kukubariki. Kuna nambari ambayo nimekuwekea kwa runinga yako, unaweza ukaniandikia ujumbe mfupi, labda kuna jambo ambalo limekusumbua, kuna jambo ambalo kwa wakati mrefu limekaa katika moyo wako na ungetaka tushiriki katika maombi. Ninaomba uniandikie kwa ile nambari na nami nitakushirikisha katika maombi, tuamini ya kwamba Mungu atatenda jambo. Bwana aweze kuwabariki. May God bless you. Enjoy your night. Shalom.
Ni kwa